Hamas yatishia kuwaua mateka iwapo Israeli itawashambulia raia. Msemaji wa wapiganaji wa Hamas amesema wataanza kuwaua mateka wanaowashikilia katika ukanda wa Gaza iwapo Israeli itaendelea kulipua makazi ya raia. Waziri wa mambo ya nje wa Israeli amethibitisha zaidi ya watu 100 walichukuliwa mateka. Kundi hilo la wapiganaji wa Kiislamu lilitishia kumuua mateka wa Israeli kila mara Israeli inaposhambulia kwa mabomu nyumba ya Wapalestina bila ya onyo, huku Israeli ikiwaita askari wa akiba 300,000 ambao hawakuwahi kushuhudiwa na kuweka vizuizi katika ukanda wa Gaza na kuzusha hofu. Ilipanga shambulio la ardhini. Ghasia hizo ambazo zimegharimu maisha zaidi ya watu 1500 zimesababisha miito ya kimataifa ya kuiunga mkono Israeli baada ya shambulio baya la mwishoni mwa juma lililofanywa na Hamas na kuomba kukomeshwa kwa mapigano na ulinzi wa raia. Taarifa kadhaa za televisheni za Israeli zilisema idadi ya vifo kutokana na shambulio la Hamas imepanda hadi Waisraeli 900 huku takriban 2600 wakijeruhiwa na makumi kadhaa wakichukuliwa mateka. Miongoni mwa waliouawa Israeli ni 260, wengi wao wakiwa vijana waliopigwa risasi kwenye tamasha la muziki wa Jangwani ambapo baadhi ya mateka walitekwa nyara. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu aliapa kulipiza kisasi katika hotuba yake kali, akiwashutumu Hamas kwa kuwanyonga watoto waliokuwa wamefungwa na ukatili mwingine. "Adui huyu mbaya alitaka vita na atapata vita," alisema Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Lakini wakati hayo yakiendelea, vilevile Saraya al-Quds, tawi la kijeshi la harakati ya Jihadul Islam ya Palestina, limeuonya tena utawala ghasibu wa Israeli na kutaka uache mara moja kushambulia na kuua raia wasio na hatia kama inathamini uhai wa wanajeshi wake na walowezi wa Kizayuni wanaoshikiliwa mateka. Afisa huyu wa kijeshi wa wanamapambano wa Saraya al-Quds amesema adui mzayuni anaendelea kuwa watoto, wazee na wanawake bila kujali lolote, akidai kuwa mauaji hayo ni kujibu juhudi zetu ambazo kimsingi zinapigania uhuru wetu na kutaka kuondoka katika makucha ya utawala wa Kizayuni wa Israeli unaozikalia kwa mabavu ardhi zetu. Hayo yanajiri katika hali ambayo duru za hospitali za Palestina zilitangaza siku ya Jumatatu usiku juu ya kuongezeka idadi ya mashahidi wa mashambulizi ya kinyama ya utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza na kuthibitisha kuwa hadi sasa watu 687 wameuawa. Wizara ya Afya ya Palestina yenye makao yake makuu katika ukanda wa Gaza pia imetangaza kuwa 140 kati yao ni watoto na 105 ni wanawake. Mapigano kati ya wapigania ukombozi wa Palestina na jeshi la utawala vamizi wa Israeli yameendelea leo kwa siku ya nne katika maeneo ya ndani ya vitongoji vya walowezi wa Kizayuni karibu na ukanda wa Gaza, ikiwa ni mwendelezo wa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyoanzishwa na brigedi za Izzuddin Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu Hamas, dhidi ya uvamizi wa Israeli, huku kukiwa na makadirio kwamba Wazayuni wasiopungua 1000 wa Israeli wameangamizwa hadi sasa. Vilevile ni kwambie jeshi la Israeli limebadilisha ushauri wake kwa Wapalestina wanaotaka kuondoka Gaza. Hapo awali ilisema watu wanapaswa kuondoka kwa kutumia kivuko kimoja kinachodhibitiwa na Misri. Sasa inasema kwamba kuvuka kumefungwa. Na vile vile miili ya wanamgambo 1500 wa Hamas imepatikana, IDF inasema. Jeshi la Israeli linasema miili 1500 ya wanamgambo wa Hamas imepatikana nchini Israeli na karibu na ukanda wa Gaza. Msemaji wa kitaifa wa jeshi la Israeli Kanali Richard Hecht ameongeza kuwa uhamishaji wa jumuiya zote za Israeli karibu na ukanda wa Gaza ulikuwa karibu kukamilika. Lakini kwa upande wa Marekani wanasema hakuna mpango wa kutuma wanajeshi wa Marekani nchini Israeli. Katika dakika chache zilizopita, msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la White House John Kirby anasema serikali ya Marekani haina nia ya kupeleka wanajeshi Israeli, lakini italinda maslahi ya Marekani katika eneo hilo. Anasema maombi zaidi ya usalama yanatarajiwa kutoka Israeli ambayo Marekani itajaribu kutimiza haraka iwezekanavyo. Kirby pia anasema hakuna swali kwamba kuna kiwango fulani cha ushirikiano na Iran katika kuunga mkono Hamas. Marekani haijaona ushahidi kwamba Iran ilihusika moja kwa moja. Ripoti katika gazeti la Wall Street Journal linadai kuwa Iran ilishiriki katika kusaidia Hamas kujiandaa kwa shambulio hilo la kushtukiza. Doron Kempel, naibu mkuu wa zamani wa Sayeret Matkal, kitengo cha makomando wasomi wa Israeli. Kempel anasema changamoto ni jinsi ya kujua vya kutosha kuhusu mateka walipo na jinsi ya kuratibu shambulio hilo ili kwamba wakati mmoja unaweza kuingia popote wanapozuiliwa na kuokoa wengi wao iwezekanavyo. Ameongeza kusema kuwa kinachochanganya hali hiyo ni mateka hawako ndani ya maeneo ya udhibiti wa Israeli, ameiambia BBC. Shirika la habari la Reuters linaripoti kuwa juhudi zinaendelea kwa rais wa Palestina Mahmoud Abbas kuzuru Moscow, likinukuu chombo cha habari cha RBC cha Urusi. Uongozi wa Palestina umegawanyika kati ya mamlaka ya Palestina ya Abbas ambayo inadhibiti sehemu za Ukingo wa Magharibi na kundi la wanamgambo Hamas ambalo linatawala Gaza.
Makubaliano yamefikiwa kwamba Abbas atakuja Moscow, Abdel Hafiz, mjumbe wa Palestina mjini Moscow, anaripotiwa akisema. Tunasubiri taarifa rasmi kutoka Kremlin kuhusu ni lini ziara hiyo itafanyika, anaongeza. Lakini Marekani wao wameanza kutuma silaha na zana za kijeshi kwa Israeli na inahamasisha na inahamisha meli za kivita za jeshi la wanamaji na ndege za kivita katika eneo hilo ili kuonyesha uungaji mkono. Meli hizo tayari zilikuwa katika bahari ya Mediterania, kwa hiyo hazikuwa na safari ndefu ya kwenda Israeli, na sio kawaida kwa Amerika kupeleka meli za wanamaji katika eneo hilo wakati kuna milipuko. Haijafanya hivyo wakati wa vita vya awali kati ya Hamas na Israeli ambayo yamekuwa ya kujitegemea. Lakini hii sio kuhusu Hamas. Pentagon ina wasiwasi kwamba mzozo unaweza kuenea. Afisa mkuu wa ulinzi alisema meli hizo za kivita na ndege zimekusudiwa kuonyesha dhamira thabiti kwa ulinzi wa Israeli na kuizuia nchi yoyote au kundi la wanamgambo kujiunga na vita. Kauli hiyo inailenga hasa Iran ambayo inaunga mkono vuguvugu lenye nguvu la Hezbollah la Lebanon pamoja na Hamas. Marekani itakuwa sehemu ya jibu la muda mrefu na ila kuiadhibu la Israeli, ingawa msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa John Kirby alisema hakuna nia ya kuweka jeshi la Marekani katika ardhi ya Israeli. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hizi ni zile updates ambazo zinaendelea kujiri katika vita hivyo vya Israel na kundi la Hamas ndani ya eneo la Gaza, au wengi wanaita ukanda wa Gaza. Lakini tutizame namna ambavyo nchi za Afrika zilivyogawanyika kuhusu mzozo wa Israeli na Palestina. Viongozi wa mataifa ya Afrika wametoa wito kwa pande kinzani katika mzozo wa Israeli na Palestina kusitisha makabiliano makali yaliyozuka tarehe 7 mwezi Oktoba, wakati wapiganaji wa Palestina Hamas walipoanzisha mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya Israeli. Mwitikio huo haujafanana kabisa huko Zambia, Kenya na Ghana, zikilaani kwa uwazi zaidi Hamas na kuiunga mkono Israeli, na Sudan, Djibouti na Afrika Kusini zikiwa wazi kuhusu uungaji mkono wao kwa Wapalestina. Licha ya Israeli kuongeza uwepo wake wa kidiplomasia barani humo katika muongo mmoja uliopita na mipango ya nchi kadhaa za Afrika kuhamisha balozi zao kutoka Tel Aviv hadi Jerusalem, Israeli haijaimarisha kikamilifu uungaji mkono wake barani Afrika katika mzozo huu wa hivi punde. Umoja wa Afrika ulisisitiza katika taarifa kwa lugha ya Kifaransa na Kiingereza kwamba makabiliano hayo yalichangiwa na kunyimwa haki za kimsingi za watu wa Palestina, hasa ile ya taifa huru. Mwenyekiti anaziomba kwa dharura pande zote mbili kukomesha uhasama wa kijeshi na kurejea bila masharti kwenye meza ya mazungumzo ili kutekeleza kanuni ya nchi mbili kuishi bega kwa bega ili kulinda maslahi ya watu wa Palestina na watu wa Israeli. Mwenyekiti wa tume ya AU Moussa Faki aliongeza. Israeli hapo awali ilitaka kushiriki katika mikutano ya AU kama mwangalizi na hivyo kuzua taharuki. Rais wa Uganda Yoweri Museveni pia alitoa wito kwa pande zinazozozana kurejea kwenye suluhu ya mataifa mawili katika taarifa yake ya tarehe 7 Oktoba, ambapo alisema anajutia ghasia hizo. Museveni alimkaribisha Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu mnamo 2016 na 2020 katika juhudi za kuboresha uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Hata hivyo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Sudan iliunga mkono wa Palestina kufuatia makabiliano mapya. Taarifa iliyochapishwa kwenye ukurasa wa Facebook wa shirika la habari la serikali ya Suna ilisema Sudan inafuatilia kwa wasiwasi matukio hatari yanayoendelea hivi sasa katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Sudan inaunga mkono upya haki halali ya watu wa Palestina kuwa na taifa lao huru, inataka kuzingatiwa kwa maazimio ya kimataifa na ulinzi wa raia wasio na hatia, taarifa hiyo ilieleza. Lakini kwa upande wa Afrika ya Kusini imetoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja. Idara ya uhusiano wa kimataifa na ushirikiano DIRCO imesema kwenye ukurasa wake rasmi wa Facebook tarehe 7 Oktoba kwamba kanda hiyo inahitaji sana mchakato wa amani unaoaminika ambao unatoa wito wa wingi wa maazimio ya awali ya Umoja wa Mataifa ya suluhisho ya serikali mbili na amani ya haki na ya kina kati ya Israeli na Palestina. Wakati huo huo, Nigeria imeonya kwamba mzunguko wa ghasia na kulipiza kisasi umechukuliwa kusaidia tu kuendeleza mzunguko usioisha wa maumivu na mateso kwa raia ambao wanabeba mzigo mkubwa wa kila vita. Rais wa Kenya William Ruto alizitaka pande zinazozozana kupunguza kasi huku maafa yakiendelea kuongezeka. Kenya inashikilia kwa dhati kwamba hakuna uhalali wowote wa ugaidi ambao ni tishio kubwa kwa amani na usalama wa kimataifa. Vitendo vyote vya kigaidi na misimamo mikali ni ya kuchukiza, ya jinai na haikubaliki bila kujali muhusika au nia zao. Waziri wa mambo ya nje wa Zambia Stanley Kakubo aliunga mkono Israeli katika taarifa yake kulaani mashambulizi ya Hamas. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.